Wapatie 500 bei kama zawadi, walete wote, njoni na nyie. Alugulugu mabwele, angetaka tena ongeze, angetaka shisha ongeze, angetaka ongeze, angetaka pesa ongeze, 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 angetaka swaga ongeze, halo ongeze, ongeze, ongeze.
Piga na picha. Chukua na nguo.
Hakula chuma hicho, walete. Beyonce kana Mama Sava. Ayoyo, ayeya. Wapatie mali kama zawadi, wakina Beyonce kina Rihanna. Leo tuko Chuga, kesho tuko Dar, sema ra. Wapatie alokoloko ye mambo ya awote, azote. Wapatie kama zawadi. Njoni yote.
Oya, huyo ni moja kati ya mdudu wa R Chuga ambaye pia anafanya kazi katika soko la Kilombero, anafanya ujasiriamali au vipi? Ujasiriamali wa kusukuma mtumba, wa kuuza mtumba na maisha yanaendelea.
Maisha yanasonga.
Nipo naye tunapiga naye stori za hapa na pale, pia tukipiga stori kuhusiana na ujasiriamali wake, lakini pia ye kama mdudu anaendelezaje harakati zake.
Wote alokoloko ye.
Si unajua harakati za wadudu twenzetu, mdudu ni aje mzee?
Kama gawa kama dawa kama kawaida.
Hii hapa mimi nakusaidia kushika. Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Bwana Awote, Bwana Alokoloko ye, mzee wa promotion, mzee wa maokoto, kila mtu apate kama zawadi.
Wewe ni moja kati ya wadudu wa R Chuga, sio?
Iko wazi kama ya mbuzi fulo makamuzi.
Hivi ni kwa nini mnajiitaga wadudu?
Yaani ni wadudu ambao tunatafuta riziki, cha mtu ni mavi, cha kwako mkojo wa moto. Hata chura anapenda maji lakini sio ya moto, sema ra.
Hatari sana. Sifa moja kubwa ya wadudu ni wanaharakati, wanapigaga harakati. Lakini tunaona harakati zako unauza mtumba. Ni kwa nini ulichagua kuuza mtumba, sio matunda wala sio vitu vingine?
Hiyo ndio biashara ambayo inaendana na mimi kwa wakati huu, maana mimi ni bonge la superstar, lakini nimeamua kutafuta yani mokomoko by loko. Iko siku moko nitaingia hapo Dar es Salaam, nitafanya yangu wenyewe kwenye ma music one today we the best in the Bamis. Alegelege Awote wape show.
Unaimba pia mziki?
Naimba sana kinoma sana, yani ni mbaya sana. Mimi ndo yule rapa mchafu niliokosa jalala la kukaa.
Hiyo mistari kidogo basi, tuwatemee hiyo mistari kidogo tuone kuwa, tuwaonyeshe kuwa pia mdudu hajakaa kizembe.
Yanakuambiaje? Kama cha mtu ni mavi, cha kwako mkojo wa moto, na chura anapenda maji lakini sio ya moto. Tunaendelea kuzitafuta, maisha imetuchana chana tena imetufanya viraka, tukijicheki tena tuna pendamia sadaka. Kama unabisha basi muulize manyuzi, fulu makamuzi, kula nyuzi. Ayoyo! Aha.
Halo.
Wape show, wape show, wape show, tuko live. Norzar Chuga wadudu. Noma sana, noma sana. Awe. Leo tuko Chuga, kesho tuko Dar.
Kupitia biashara yako ya kuuza mtumba, unatamani siku moja labda ufike level za mfanyabiashara gani ambaye unamuona pale Dar es Salaam huyu ni mkali na anavunja pesa kinoma noma?
Wako wengi sana, lakini mimi napenda sana mziki, yani music. Yani hiyo ni future and the rhythm, yani ni kitu given for life. Yani.
Msanii gani unamkubali zaidi kwenye Bongo Flava pia?
Kwenye Bongo Flava wakubali wasanii wengi, wakina Fidikiwi, wakina Kinzela, japokuwa ni marehemu sasa hivi Mungu ameshawapokea. Inna lillahi rajiuna, Mungu awalaze mahali pema peponi. Amen. Masupastar kutosha tu. Wa kutosha tu kama na yeye napiga zote.
Bongo Flava uibuki.
Swaga kama zote bwana Awote anapigaga, napiga show.
Msanii gani wa Bongo Flava pia unamuelewa na unamkubali kinoma noma?
Showtime show best. Kama Alikiba, wakina Diamond, masupastar wa kutosha, wakina Mbosso. Wengi na wengi tu wa kutosha, pamoja na wakina wa kike kama wakina Rosary hivyo.